Naitwa Isaac Stumeladi na hii ni Moz Public TV na tuko naye hapa Yellow Bill na tukwenda kupiga naye story kuhusiana na kile ambacho tunakisikia kina trend kwa ajili ya safari yake ya kwenda nchi ya tatu. Ngoja tuanze kwa salamu afu mengine atafuata. Blaza, mambo vipi?
Yeah, safi.
Nakwaje?
Niko poa.
Ndio, labda watu wanaweza kutaka kufahamu hichi ambacho kimetrend kwetu kwamba unaenda ni kweli?
Yeah, ni real kweli. Yes, of course ni kweli.
Labda kuna watu wanaweza kutaka kujua K Boys inabaki na nani, kama vile Moda ameondoka kama CEO, nani anabaki CEO pale K Boys?
Kuhusu CEO ndo sijui, lakini K Boys nabaki na wasanii pia.
Ndio. Ni kipi ambacho kinaendelea kati ya Talent Music na K Boys? Labda tupe kidogo hapa, kuna nini kinaendelea?
Hamna chochote kinachoendelea. Yeah, of course hamna chochote.
Kama CEO unafahamu nini ambacho kinaunganisha Talent Music na K Boys?
Wasanii. Ndio, ni wasanii.
Na wale wasanii kama vile walivyotoka hapa K Boys, ruhusa yako labda au baraka zako ziko juu yao?
Zipo juu yao, lakini umeongea kauli kutoka. Kwani ndo waliongea hivyo wenyewe?
Hawajatoka, anasema kwenda kufanya kazi upande wa pili, yani ndo namaanisha.
Yeah, baraka zangu zilikuwepo juu yao, of course. Ndo kama hivyo.
Nzuri sana. Na hapa kwetu tumezoea sana nini mtu akitoka kutoka safari nini kunakuwa na pirika pirika nyingi. Kwa upande wako tunakuona uko tu umetulia, labda kuna chochote umeshakiandaa kuhusu safari?
Mimi niandae nini sasa kati safari nimeandalia? Kwa hiyo siwezi nikawa na cha kuandaa kwa sababu safari hazipo chini ya mikono yetu. Pengine tungejipeleka mapema au tungeliahirisha sisi. Yeah, in short iko kama hivyo.
Vizuri sana. Na kule labda yupi ambaye unategemea labda anakupokea kule ambapo unaenda, na majamaa nini wanakucall nini, wale ambao walikuwa wakucall au ndio inakuwaje?
Ni lazima wakati ambao nadhani wakati wa mwisho lazima kila mmoja ajikute ndugu yako. Wapo ambao ulikuwa uongei nao lakini wanajikuta ndugu zako. Baadhi ya vitu tu chemistry inakuwa inarudi. Kwa sababu niseme short, kuna watu ambao hawana marafiki, tuna watu waliozoeana nao. Unakuta kuna mtu umezoeana naye, sio rafiki yako huyo. Ni mtu tu umezoeana naye, huyo sio rafiki. I mean like kwenye maisha kuna ile chemistry tu ya undugu ndio ipo sana, lakini kuhusu rafiki hakuna, kwa sababu wapo watu unaozoeana nao. Ya, kuna ule uliyezoeana naye anakuja kuzoeana na wewe pia kupitia ule mtu wake. Kwa hiyo mnakuwa na watu wengi ambao mmezoeana nao, kwa sababu kama ni rafiki tulionao sasa hivi hatukusoma nao, tulikutana tu ukubwani, tutotona tukucheza nao, lakini ndo washikaji wa ukubwani. Ya, ndo kama hivyo. Kwa hiyo hizo chemistry na hizo mambo lazima ziwe, endapo anaona yes anataka kutuacha na ataniacha na nini. Yeah, maybe ana kitu anachokivizia kwako, that's why kila mmoja ana lengo njema kwako sana, iko hivyo.
Labda watu wanaweza kujiuliza utamisi nini kwa hapa nyumbani, labda ukienda useme nitamisi kitu fulani hapa nyumbani kwetu.
Nitamisi nyumbani, hapa ndo nyumbani bro. Unaponiuliza kuhusu nyumbani mimi nitakwambia ni hapa. Wengi hatuna maadili na maadili tulionao kuhusu nyumbani ambao wanapaita DRC kule hatuna sana kumbukumbu ya kuhusu kule. Tunapofahamu ni Tanzania. Anawambia wewe kwenu ni sehemu fulani, kwa sababu sisi watoto tuna kichwa ambacho kinahitajika kukaririshwa. Kwa tunajua ni jina, tunajua ni jina tu, lakini kuhusu hiyo sehemu wanayotuelekeza, wewe ulizaliwa wewe au wewe ni nani, sisi wa nani tribe yetu labda inakaa nani Kongo, sehemu inaitwa Fizi. Una imagine Fizi tu, unafahamu ni jina, lakini hujawahi kupawasili. Ina maana ile kufahamu ile kitu sana hakipo. Pengine angekuwa kwambia wa kwetu ni hapa, yani unaonyeshwa hapa ndo nyumbani kwenu, unapaelewa na mahali hapa ndo nyumbani kwenu, unakuwa unachukulia kila kitu kipo easy like. Lakini unapoambiwa kwenu ni sehemu fulani, hiyo unaambiwa tu ni taarifa ukariri tu na ujue hivyo. Kwa hiyo kumisi hapa ni lazima, hapa nilipozaliwa, nimekulia hapa, iko hivyo yani short, hapa nitapamisi ndo nyumbani. Na kule sikwenda eti kwamba ndo nyumbani. Neo nyumbani napajua ni hapa. Nyumbani pale ulipozaliwa ndo hapa hivi nyumbani. Kule yanaweza katokea kutokea au nikafanya ya kufanya kule hivyo nipo, lakini hapa ndo nyumbani. I mean like nitapamisi kama nyumbani.
Nini una miss kwenye mziki wetu, labda kwa hizi harakati tu kwanza za kusafiri? Nafikiri akili zimeshahamia kwa usafiri, lakini kuna kitu ukikaa kama dakika mbili hivi unakimiss kwenye kazi za hapa, yani kwenye muziki.
Mimi ni wenyewe, kwa sio mimi tu, hadi wenyewe watamisi sana sauti yangu kwa sababu sitofanya nao. Unaona kazi ilikuwepo nyingi, nilisimama kama daraja. Wengi niliwavusha, lakini ndio hivyo. Shukrani za punda mateke, wengi wakawa wananirudishia mateke. Ila sikuchoka, nilipambana nao hadi dakika za mwisho. Yeah, hivyo watanimisi pia. Nitawamisi kwa vurugu zao, kelele, hata yale majibizano walitaka nijibu na sijajibu. Watu wengine nitamisi kutokana na changamoto baadhi. Unajua unapoishi hapakosi changamoto. It must zitokee changamoto ili umisi baadhi ya vitu. Iko hivyo.
Vizuri sana. Na kwa upande wa pili sasa, wewe kama wewe unategemea labda kufanya kazi kabisa kule?
Ya, lazima nifanye kazi, ni kazi niliyojiamulia na Mungu huwa anakupa vitu baadhi, uchague kipi cha kufuata au kipi utakacho kitumia kama fursa kwako. Kwa kila mmoja Mungu anapomuumba huwa anampa na riziki. Ile riziki niseme kwamba ni career ambayo utaifanyia kazi ili kuingizia riski. Iko hivyo yani.
Na watu wanasema watu wakienda huko wanapotea kimuziki. Kwa upande wako ushawahi kufikiria kitu kama hichi?
Yeah, kufikiri kupotea, huko kupotea sina uhakika. Ya, sina uhakika. Maana wengi walioenda, wengine wanaandikiwa verse. Au mnawafahamu nyinyi kwa majina, wanaandikiwa verse. Kwa mtu achore in the studio. Kule kupo wewe unakuta upo busy sana, pilika pilika sana. Zile verse kuzikariri au kuziingiza kwenye melody usiku unakuta unafeli. Iko hivyo. Ya, wengi wako hivyo. In short ni watu ambao wanabebwa, walikuwepo wanabebwa, lakini mimi uzuri wangu najibeba. So maybe naweza nikapotea sivyopotea, inatokana na maeneo. Kule sio nyumbani. Maybe track zinazohitajika kule ni za ndo nini mithili ya kule. Yeah. Na uzuri Papa Emoda ni Papa Mrizo Papa Smoker anajiita hivyo kwa sababu huwa mimi nabadilika, nakuwa kama kinyongo, huwa nabadili au kubadilika kutokana na mandhari ninayoishi. Yani nikiwa hapa ni pa kijani na mimi nitakuwa kijani niendane na mazingira husika.
Tulikuona umetokea kwenye album ya P-Boy, ilikuwaje hii? Labda alikucheki ama ulimcheki ama ilikuwaje? Maana hii albamu yake ni ya muda mrefu sana na tukakuona tu umetokea kwenye collab hii. Ulitokea kule mwanzo ambako nani albamu ilianza au ulikuja kuingia kati?
Mimi siwezi nikajua kwenye album nilikuwa ni wangapi, lakini alivyoni DM na kuniwasilisha taarifa hizo ilikuwepo ni muda sio sana au sio hapa karibu sana. Kwa hiyo ilikuwepo kwa muda wake, alinihusisha kwenye albamu yake na tukafanya zile kazi. Yeye aliona ni bora maybe labda nishirikishe, na mimi niliona bora nikamshirikisha back track inaweza katoka soon.
Na labda hiyo track inatoka soon unayosema ulimshirikisha, haitomisi video labda na kwenye hizi pirika pirika za safari?
P-Boy naye ni msafiri, sio mimi tu, hadi P-Boy ni msafiri. Yeah, ina maana like P-Boy naye yuko pale anasubiri ni safari. One day X anaweza akabandikwa na akaenda. Iko hivyo. Yeah.
Kona upande wa video sasa itakuwaje? Utamsubiri kama au ndo vile mnafanya haraka haraka?
Nilipo ndipo endapo, nitakapokuwepo shoti ndipo atakapoenda. Kwa maybe tupo pamoja tu. Yeye hatuwezi hatujatengana naye sana, maana maeneo ndiyo maeneo husika. Yeah, iko hivyo.
Vizuri sana. Na labda kwa kumalizia malizia tu, kuna vitu ambavyo labda kwa upande wako wewe ulikuwa unafikiria kuvifanya labda vyote ambavyo ulifikiria kufanya labda ndo ambavyo vilifanyika kwa muziki wa hapa nyumbani?
Si vyote, si vyote. Ya, nilitegemea baadhi ya vitu, mategemeo yangu yalikuwa tofauti. Unajua kuna vitu tunajiratibia, lakini ambaye ana ratiba husika au mpango husika ni Mungu mwenyewe. Yeah, maybe unaweza ukajitengea mimi na wish hichi hichi na hichi happen kwenye maisha yangu. Kumbe Mungu anaona hichi ndio kipo bora kutokea kwenye maisha yako, you know. Unaweza ukaratibu labda nitaoa mwanamke mzuri, au ukaangalia yule ndio mwanamke wa maisha yangu. Unapomtokea kuta naye hakutaki. Sasa Mungu anakupa anayekustahili, hapo ndio inakuwa ni kibarua. Maana anayekustahili mara nyingi sio mpendaye wewe. Iko hivyo. Sisi tuna macho ya kuona tu na kudadisi kwa nje, lakini Mungu ndo anaye mengi ya ndani. Kwa hiyo majibu mengi lazima usubiri Mungu aamue. Iko hivyo.
Ndio. Labda tuseme hapo kwa mke ambako ulisema tunajua shemeji atabaki, ni kipi ambacho utamisi kutoka kwake labda?
Huyu ni mke wangu bro. Nitamiss everything. Yaani kila kinachoitwa cha kumisi nitakimisi. Huyu alikuwa ni mke, sio demu, sio mpenzi, sio mchumba, eti kwamba tumefikia tu uchumba, no. Alikuwa ni mke.
Na already ana mimba, so maybe nitamisi hadi mwana. I mean nitamisi kila kinachoitwa kizuri kwa mke wangu.
Nzuri sana na kwa upande wake labda una miss kila kitu, ni tuseme labda ushawahi kufikiria labda hivi nasafiri labda nitamuita na mambo kama hayo?
Hayo yanatokana na mawazo yangu ambayo ni private, ambayo siwezi nikamwambia everybody. Unajua ukianza kutamka malengo yako ndipo unaanza kuyapoteza, kwa sababu sio lazima kila mmoja uambie stori za maisha yako au kumweleza. Kuna mtu mwingine unaweza ukamweleza, kumbe ndo unajizuia, au unakojua kwa mbele alisema bembe, unaweza ukaruka mkojo ukakanyaga mavi. Kwa ya moyoni yatatendwa na matendo yangu binafsi, ina maana nitakachokitenda ndo kitaonekana kipo sahihi, kama ndo nimemvuta au ndo sijamvuta. Kwa hivyo, lakini ni mambo yangu private binafsi hapo moyoni.
Neno gani ambalo uko nalo kwa ajili ya mashabiki zako kama Emoda na mashabiki wanaokutazama, wanaokufuatilia, labda la mwisho ukiwepo hapa nasi, labda mengine yataishia kwenye simu na mambo kama
La mwisho kwa mashabiki ni wasichoke tu kumfuatilia Emoda. Emoda ni yule yule Emoda Papa. I still be Emoda wherever bro. Mimi nitakuwa ni Emoda tu. Channel yangu ni ile ile Emoda Papa. So maybe anaweza ka subscribe ili wawe wa kwanza kupata taarifa zangu kwa muda husika. Iko hivyo, mimi sijachoka na ninachukulia kama fani, mimi like sikomi. Kazi ni zile zile za moto, basi biti mdundiko. Kazi ipo bado, tunafanya bado, yapo mengi ya kuwafurahisha bado. I mean.
Okay, na